Shukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi yetu ya leo, na hii mechi yetu ya pili ya tatu kufanya vizuri. Kwanza siwezi kuwadharau Yanga, wamecheza vizuri, lakini naamini makosa waliokuwa wanayafanya ndio wametufanya sisi kufanya vizuri. Naamini makusudio yetu au malengo yetu sisi tushaweka kuwa lazima tuchukue ubingwa. Kwa hiyo ndio maana kila mechi kwetu finali. Yanga hii ina mabadiliko makubwa sana, wako vizuri kiasi chao, naamini wapo vizuri, lakini sio kwa Simba. Simba wako vizuri zaidi ya kwa wao.
Ushindani wa ligi mpaka sasa hivi kabla ya mechi ya sasa na baada ya kumalizika hii mechi ya sasa unauonaje?
Kwanza nimependa mwamko wa watu waliohudhuria katika mechi hii. Mimi naamini hii yote kutokana na CECAFA ilivyoandaliwa imekuwa vizuri zaidi. Kwanza nawapongeza wadhamini wa ligi hii, pia nawapongeza TFF, wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuifanya ligi ya wanawake kuwa kila siku inakuwa bora zaidi.
Jana nilikuwa nakizungumza wanahitaji pointi 3, kwa maana tunashukuru Mungu wachezaji wamefanya kazi yao kwa maana katika maelekezo, lakini kikubwa tumesema kwamba tunataka ubingwa. Hatuwezi kupata ubingwa au kufunga au kutoa draw. Kwa nashukuru kwanza, lakini nawapongeza viongozi wa Simba, wanachama wa Simba na wapenzi kujitokeza katika kufanya kazi yao katika upande wao. Lakini vile vile kikubwa ni kwa wale ambao walikuwa wamewakilisha kufanya kazi ya dakika 90 na kufanya kile kitu ambacho wao wameamua kukifanya katika msimu. Tumesema tunataka mabadiliko, lakini mabadiliko hayo yasiwepo katika timu nyingine yoyote, ni katika timu ya Simba kutokana na utaratibu wake jinsi ulivyo. Itapendeza kwa maana Simba kubwa wanachukua ubingwa, Simba Queens wanachukua ubingwa, under 17 wanachukua ubingwa, under 20 wanachukua ubingwa. Ndio maana halisi kwa maana timu bora au timu kubwa au timu ambayo ina mafanikio kuweza kupata vitu kama hivyo. Kwa tunashukuru Mungu, mwelekeo ni mzuri.
Okay, karibuni kwa maswali matatu.
Mwalimu, kipindi cha pili muonekana kama wachezaji wako wanakata pumzi. Mkikaa nyuma sana kusubiri wapinzani waje ndio kwa mnaenda kwa counter attack. Au ilikuwa ni kimbinu waje alafu uende wewe?
Akikubwa kwanza baada ya kuwafunga goli 7 ya msimu uliopita, tukaja tukawafunga goli 5. Kwa mwisho wa siku tulikuwa tunafunga goli nyingi. Sasa mwitikio wa watu tunapokuja hivi tunatoa maana halisi ya watani wa jadi, kwa maana ilivyokuwepo, kwa maana hizi goli 3 ni special kwa mwalimu msaidizi. Lakini leo alikuwepo kocha Edina, tungefaa kutafuta rekodi ya goli 8 tuivunje wenyewe. Kwa hiyo ni mpango ambao tumeipangia, lakini tusimtie aibu kocha ambaye amechukua majukumu makubwa kucheza na timu kubwa. Asina kusema kwamba kila mechi na maandalizi yake na matakwa, lakini mwisho wa siku tulimaliza na JKT tumeshinda. Lakini ukiangalia kwamba JKT tumecheza nao kutokana na mipango yao jinsi wanavyocheza na madhaifu yao. Kwa hiyo tukamia kwa Yanga, tunaangalia uzuri wao na madhaifu yao, tunafanyia kazi na tumeweza kufanya kazi katika mechi. Kwa hiyo sasa tunaangalia tena timu ambayo tunacheza nayo sasa ambayo itakuwa ni Mashi. Kwa hiyo tunaangalia ubora wao na mabaya yao ili tuweze kuyatumia. Lakini yote ya yote katika Simba tunahitaji pointi 3 kwa kila mechi.